Au labda wewe simulizi, ndugu yangu, nielezee hapa unaposema Yesu. Kwanza wewe binafsi unaelewa Yesu ni nani? Wewe tu kwanza uniambie.
Kwa kifupi tu, Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alikuja kwa ajili, Mwenyezi Mungu alimtoa ili aje atukomboe sisi wanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Ili ukikubali tu kumfuata Yesu, basi anakubebea mizigo yako.
Anakubebea mizigo yako.
Ndio.
Ala, kwa hiyo tukisoma 21 22 Kumbukumbu la Taurati, ili andiko linatuambia uongo. Kwa unajua hilo andiko?
Halituambii uongo. Hapana, labda naweza nikalisoma hapa.
21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 21:22.
Ili tusome kwa mujibu wa maneno yako ulioniambia hapo.
Sawa. Kumbukumbu la Torati 21.
22.
Sawa. Mstari wa 22 anasema, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Asante. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Yesu kalaaniwa.
Hapana, kwa sababu si inatoka juu. Ili kwanza tu tunaweza tu tukasema hapa hapa inatakiwa mtu afanye nini ili atundikwe juu ya mti?
Umeelewa hilo andiko?
Limeandikwa hivi, mtu ametenda dhambi ipasayo kufa.
Akiwa mtu
Cha kwanza ili umtundike juu ya mti, ili huyo mtu baada, kwa sababu tunaanza kwanza, mtu anatenda dhambi ipasayo kufa, si ndio? Aya, unamuua au unamtundika juu ya mti alafu anakufa, si ndio? Huyo mtu atakuwa amelaaniwa.
Sawa. Yesu alitundikwa kutundikwa. Tuje tu hapa.
Alitundikwa juu ya mti.
Alitundikwa juu ya mti.
Ndio.
Kwa kimsingi, kwa sifa ya kutundikwa juu ya mti, Yesu kafanyaje?
Kwa sifa ya kutundika juu ya mti, yeye akiwa amefanya nini? Ametenda dhambi iliyompasa kufa, atakuwa amelaaniwa, lakini hakutenda dhambi ipasayo kufa.
Simulizi.
Basi tuje kwenye tuseme nini, maadili ya kwetu sisi wenyewe, si ndio? Mtu akiwa ameiba, mtu akiwa ameiba akafungwa, huyo ana hatia mpaka kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Wewe ukimsingizia mtu ameiba akaenda akafungwa, atakuwa na hatia kwa Mwenyezi Mungu, lakini atakuwa amefungwa na atakaa kabisa jela, tena inawezekana hata
Atakuwa hana. Atakuwa amefungwa Ila mimi nataka tuongelee andiko.
Sasa kwa
Nataka tuongelee andiko. Hapa inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akatundikwa juu ya mti.
kufa. Cha kwanza tunaanza cha kwanza ya mti,
Akatundikwa juu ya nini? Kwa hiyo tunakubaliana kwanza, Yesu alitundikwa juu ya nini?
ya mti, Ndio.
Sawa bwana. Na andiko linamalizia amelaaniwa mtu aanjikwae juu ya nini?
Ndio. Ya mti, kwa sababu ya kutenda dhambi iliyostahili kufa.
Sasa wenzio simulizi huwa wanakubali kwamba ndiyo Yesu alilaaniwa.
Okay.
Alilaaniwa kwa ajili yetu. Na andiko hilo lipo.
Okay.
Sasa wewe unakataa.
Labda sijui kama huwa wanakubali. Mimi sio kama nakataa. Si Paulo kule alikuja kurudia tena kwamba Yesu alibeba laana. Kubeba laana maanake si kitu chako, ni sawa na wewe nilivyokupa mfano wa mtu kusingiziwa ni mwizi akafungwa, mahakama zimemhukumu ana hatia, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kumhukumu ana hatia. Kwa mfano ilitakiwa apate laana, Mwenyezi Mungu hawezi kuipata kisa umemsingizia.
Sasa hapo tukirudi hapo, Mwenyezi Mungu yupi ikiwa yeye mwenyewe ndio Mungu tena hapo?
Sasa kuna utofautiana. Hapo ndo kuna utofauti.
Yaani Yesu unasema kwamba mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ajue haki kwamba huyu mtu katenda kosa au sio.
Ndio.
Na Yesu kaandikwa juu ya mti ambao wengine wanaita ni Mungu. Ni Mungu yupi sasa ikiwa yeye mwenyewe pia ndo kaandikwa juu ya mti?
Mungu baba yake.
Mungu baba yake.
Yesu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Yaani kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Sasa
Yaani yeye ni mwana, kwa hiyo ni Mungu kwa sababu ya mwana wa Mungu. Asili yake inabaki moja ile ile.
8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasemaje?
Soma hapo.
Inasema nini 8:40 Yohana?
Simalizi.
Sheikh Jangiri umeanza kuwa na maneno mazito sana. Okay.
Tusome maandiko.
8:40 Yohana. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo.
Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mtu. Ye ni mtu.
Yeye ni mtu, sio?
Ndio.
Sasa kama yeye ni mtu, kwa nini hali hiyo, kwa nini useme kwamba maadamu yeye ni mtoto wa Mungu basi atakuwa ni Mungu tu?
Kwani wewe unaiamini Biblia? Unaiamini Biblia?
Naiamini pale inaposema kweli na inaposema uongo siamini.
Unachagua vipi kwamba hapa ni kweli, hapa ni uongo? Kwa sababu nilitaka na mimi nikupe huyo huyo Yohana ambaye umenipa Yesu akisema yeye ni mwana wa Mungu.
Mimi naamini kwa sababu ya 8:8 Yeremia.
Okay.
8:8 Yeremia ndio imeifanya niamini kwamba kuna sehemu Biblia inasema kweli, kuna sehemu Biblia inaongopa.
Okay. Lakini sawa, pamoja na kwamba kwa hayo ambayo unakuwa unayasema, yeye Yesu mwenyewe yeye alisema ni mwana wa Mungu. Kutoka kwenye kitabu kilichosema Yohana sura ya 10 mstari wa 34 alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Anasemaje?
Labda nikusomee kabisa hapa. Yohana hiyo hiyo ulionipa, wewe ulinipa 8, mimi naenda 10. Alafu nakusomea mstari wa 34. Yesu akajibu 35 anasema, ikiwa aliwaita wale walioijiwa na neno la Mungu na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu?
Hebu rejea tena hiyo kauli. Yeye.
Ndio.
Hebu rejea utaelewa kwamba kwanza msomaji hapo anayesema ni, unajua hizi kauli kuna ile tumesoma shuleni, kuna kauli taarifa.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
Na kuna kauli nini wanaita ile?
Ndio.
Zile kauli zimetofautiana.
Ndio.
Sasa hapa ukisoma hiyo vizuri utagundua kwamba hapa kuna msemaji ambaye anamwakilisha. Lakini niliokupa mimi 8:40 Yohana anasema lakini sasa mnatafuta, yani kauli ambayo ni ya kwake moja kwa moja.
Sasa hapa nasemaje? Ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini. Kwa hiyo hapo nilikuwa namaanisha namsema mtu mwingine hapo.
Nyinyi mlisema mnakufuru kwa sababu
Nyinyi mmesema nimekufuru kisa nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Na akamalizia mstari unaofuata chini yake akasema, ikiwa sizitendi kazi za Baba msiniamini.
Mbona kuna maandiko yako wazi yanakataa hapo simulizi?
Sasa si ndio hiyo hiyo wewe umetoa Yohana, nimekutolea Yohana.
Andiko ambalo linakataa, Yesu aliuliza wanafunzi wake, nyinyi mnamwamini kwamba mimi ni nani?
Ndio. Okay.
Hilo andiko ulijui simulizi?
Nalijua.
Ni ngapi hilo?
Sina uhakika ni ngapi, lakini aliyejibu ni Petro. Yeye akasema wewe ni mwana wa Mungu.
Yesu alimwambiaje?
Akasema heri wewe Petro Bar-yona, kwa sababu haya hayajatoka kwenye akili yako. Ndio.
Alimwambia nenda nyuma yangu shetani bwana.
Hakumwambia nenda nyuma yangu hapo. Hiyo nenda nyuma yangu shetani ilikuwa ni pale aliposema wale wanataka kumua Petro, akasema hapana, sisi tutakulinda, hawatakuua. Akasema nenda nyuma yangu shetani, kwa kuwa uyawazi ya Baba yangu unayawaza yaliyo ya wanadamu.
Kweli simulizi, kwa wewe unavyoelewa sifa ya Mungu, ukimtazama Yesu vizuri ana sifa za uungu Eh?
Kabisa. Kabisa, kwa sababu ya alikotoka.
Alikotokaje?
Alikotoka, yani mpaka tunampata hapa ulimwenguni. Ana sifa ya Mungu. Kama tutakuwa fair, ana sifa ya Mungu.
Sifa moja ni ipi?
Sifa moja kwanza, yani tukisema tu sifa ya Mungu, Mungu anakuwa habadiliki.
Sasa hivi nikuulize swali, kati ya Mariamu na Yesu, nani ni mkubwa kiumri kwa mwenzie?
Kwa upande wa hivi kuzaliwa kwa wanadamu ni mkubwa Mariamu, lakini Yesu mwenyewe kwa maneno yake Nimelielewa vizuri sana.
Swali langu umelielewa, nijibu hapo. Kati ya Mariamu na Yesu nani ni mkubwa kiumri?
Kwa kuzaliwa wanadamu tunavyojua, mkubwa Mariamu.
Mkubwa ni Mariamu.
Ndio.
Mariamu anamhitaji Yesu.
Yesu ni mwanae.
Yesu ni mwanae.
Na ndio maana yeye ni mkubwa.
Tulia, tunaenda taratibu.
Ndio.
Na Yesu anamhitaji Mariamu.
Mariamu mama.
Mariamu ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sifa ya uungu, kwa hapa tu Mariamu kumuita Yesu mwanangu, na Yesu kumuita Mariamu mama.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona kabisa hii kweli simulizi kwa akili ya kawaida inawezekana kweli?
Kwa akili ya kawaida vile vile inawezekana kama utaamua, kwa sababu Yesu anasema yeye alikuwepo kabla ya Abraham. Haya, tuje hapo. Yesu anasema alikuwepo kabla ya Abraham, unaweza kuamini hilo? Na Abraham ndo nabii wa mwanzo kabisa huko mpaka kabla ya kina Musa, lakini Yesu anakuambia alikuwepo kabla ya Abraham.
Lakini mimi swali langu simulizi sijaenda ya kuwepo au wapi, bado niko hapa.
Sasa ndo maana nikasema
Mimi naomba unijibu hapa, kati ya Mariamu na Yesu umeniambia mkubwa ni nani kiumri?
nimekujibu kabisa, nimekujibu kabisa,
Umeniambia ni Mariamu, sio? Nikakuuliza Mariamu anamhitaji Yesu, ukaniambia ni mwanaye, sio?
nikakujibu vizuri kabisa bila chenga.
Sio.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu wa Mariamu kama Yesu ndiyo Mungu, Mungu wa Mariamu ni yupi?
Mungu wa Mariamu ni Mungu, Mungu Baba, na huyo huyo ndo Yesu.
Umeniambia Yesu ndiyo Mungu. Mariamu kamzaa Yesu, na Mariamu anamuita Yesu mwanaye.
Okay. Mimi
Mungu wa Mariamu sasa ni yupi?
ni Mungu Baba na Yesu mwenyewe.
Hapana, bado simulizi hujajibu. Usitoke nje ya mada hapa.
Okay.
Hapa tupo tueleweshane vizuri. Mariamu si mama?
Ndio.
Kama Mariamu ni mama sasa tunataka tufahamu kama Mariamu ni mama na kamzaa Yesu, huyu Mariamu Mungu wake ni yupi?
Ndio. Ndio. Mungu wake ni yule yule aliyemwambia kwamba nakuwekea mtoto.
Ni aliyemzaa Yesu,
Mungu wake ni yule aliyemwambia nakuwekea mtoto tumboni.
ni aliyemwambia na kuwekea mtoto tumboni. Na Yesu naye ni Mungu yupi?
Ndio Mungu wake. Aliyekuwa anaongea ndio huyo huyo Yesu.
Eh?
Aliyekuwa anaongea ni huyo huyo Yesu.
Watazamaji, nafikiri simulizi mtakuwa mmemuelewa, majibu mtakuwa nayo nyinyi wenyewe.
Sawa.
Lakini simulizi ukisoma 1:17 Yakobo, hebu isome hiyo.
1:17 Yakobo.
Wakati tunamalizia malizia hapo.
Sawa. 1:17 Yakobo.
Ndio.
Yakobo 1:17.
Yakobo 1 mstari wa 17 unasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndio. Sifa ya Mungu habadiliki wala kivuli cha kufanyaje?
Cha kugeuka geuka.
Kwa hiyo ukisikia Mungu leo anakuwa mwanadamu, kesho anakuwa Mungu, huyo sio nani?
Sio nani kivipi?
Nasema hivi, kwa mujibu wa Biblia, sifa ya Mungu hatakiwi kufanyaje?
Mungu si mwanadamu. Hatakiwi kubadilika, na Mungu si mwanadamu.
Mungu si mwanadamu.
Ndio.
Yesu tulisoma 8:40 Yohana kwamba Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mtu.
Sasa leo anakuwaje? Leo awe mtu, kesho awe Mungu?
Hiyo ni katika kukusaidia wewe kuelewa. Na ni kweli, yani hili utacheka. Lakini ngoja mimi nakusaidia wewe na watazamaji wetu, kwa sababu hii si faida ya sisi wawili, wala si kwamba haya maandiko mimi ni yangu sana. Ehe, wala sio wewe kwamba wewe ni yako. Hapana, nakusaidia katika kuelewa. Siku ukiamua kuisoma Biblia, ukaamua kuelewa wewe mwenyewe bila kutafuta vipande, kwa sababu najua kuna Wakristo wengi wakisoma Qur'ani wanatafuta vipande ambavyo vitabagaza Uislamu, watavipata. Na Waislamu wakisoma Biblia wanatafuta vipande ambavyo vitabagaza Ukristo na kubagaza Yesu, utavipata. Siku ukiamua ukasema bwana, mimi nasoma tu nikiwa huru mwanzo mpaka mwisho, naelewa mwenyewe na naomba msaada wa sehemu zingine ambazo sijaelewa nielekezwe, utaelewa vizuri sana kwa nini Yesu ni Mungu wewe mwenyewe.
Mimi Biblia nimeisoma kwa sababu nimesoma seminari.
Okay.
Nimesoma Implement Bible, Jerusalem Bible, Union Version. Nimesoma Biblia kwa sababu ilikuwa ni lazima kusoma Biblia katika nyakati hizo. Sasa mimi nilikuwa naomba tu simulizi huo unawaambia watu ukweli, kwa sababu hapa kwenye uungu wa Yesu tunajikuta kwamba hana sifa ya kuwa uungu.
Nawaambia ukweli. Ndiyo.
Hata ule wimbo alipokuwa msalabani pale, wanaimba Wakristo, alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi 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 sabakitani, Mungu lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona una.
Lama sabakitani.
Sasa kama yeye ni Mungu, huyo Mungu upi anayemuita Yesu hapo?
Tumtesti kutoka kwenye Qur'ani, labda tutampata kwamba ni Mungu. Tumjaribu kutoka kwenye Qur'ani, tutampata yeye ni Mungu.
Soma.
Sitaki tu nisome, nataka tu nikupe tu hivi hivi kwa ajili ya kuelewa. Si tumesema tunaelewa?
Tuna Biblia ishashindikana, tunaomba msaada kwenye Qur'ani sasa hapo.
Haijashindikana, nimesema tumtesti. Sawa, sawa. Kama
Biblia imekataa. Biblia umekubali hiyo.
Tutumie hilo neno.
Biblia imekataa kwamba
Tutumie hilo neno. Lakini mimi situmii, lakini wewe tumia.
sasa inatakiwa tukubaliane wote kwamba je, Biblia imeshindwa kutetea uungu wa Yesu?
Kwamba Biblia imeshindwa, tuende kwenye Qur'an. Okay. Haijashindwa, umeshindwa kuielewa. Sasa nakupa kwenye Qur'ani ambayo unajua utaielewa.
Wewe umeielewa Biblia
Kabisa. Na nimekubali kuhusiana na kabisa, si ndio nimejibu mara nyingi.
kwamba Yesu ni Mungu.
Yesu, au narudia tena, Yesu ni Mungu. Twende sasa kwenye Qur'ani.
Tukisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa anasema maneno ni nani?
Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Mungu wa pekee na wa kweli alikuwa anamrepresent nani?
Alikuwa anamsema Mungu wa pekee wa kweli. Alikuwa anamsema Mungu wa pekee wa kweli.
Ukisikia pekee na kweli unaelewa nini kwenye akili yako?
Kwamba yeye Mungu yupo peke yake.
Yuko peke yake.
Ndiyo.
Ni yupi huyo alikuwa anamsema Yesu ikiwa na yeye Yesu ni Mungu?
Kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Ndio maana nikasema tuache hapo tuje tuongee. Tuseme hivi. Qur'ani yale maneno anaongea Mwenyezi Mungu.
Qur'ani yeye anamwambia Mungu, anaongea kumwambia Mtume Muhammad. Sasa
Ni Mungu mwenyewe ndio anaongea kwenye Qur'ani.
anamwambia Mtume Muhammad.
Yale maneno ni
Mfano akimwambia kul, sema ewe Muhammad, huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo kwa kifupi ni Mungu mwenyewe ndio anaongea.
Mungu ndio anaongea kumwambia mtume. Elewa hapo. Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu anayaongea kumwambia mtume Sallallahu alaihi
Lakini ni Mungu Muhammad. Sawa kabisa. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe.
Narudia tena, simulizi.
Ni Mungu mwenyewe anayeongea.
Anamwambia nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni yeye mwenyewe kabisa. Haya. Kwa hiyo neno la Mungu maana yake ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe ameongea.
Ni la Mungu wewe.
Qur'ani anasema Yesu ni neno la Mungu, yani ni Mungu mwenyewe, ni neno lake yeye mwenyewe kabisa. Ni Qur'ani inasema.
Nisomee hiyo.
Nikusomee kwamba Yesu ni neno la Mungu. Okay.
Sasa kama neno la Mungu hapo cha ajabu ni kipi?
Hamna cha ajabu, ndio maana nikasema kama Qur'ani tunakubali ile ni neno la Mungu, si ni Mungu mwenyewe?
Kwa sababu ile si nabii wa Mungu bwana. Si Mungu ndo kamtamka awe nabii. Hamna cha ajabu hapo. Yaani Mungu ndo kamtuma Yesu. Bwana we nenda kafikisha ujumbe huu na huu. Hamna tofauti hapo. Sasa wewe simulizi unachoshangaa ni kipi?
Mimi si nashangaa kwamba kwa hiyo wewe neno lako sio wewe. Tukisema hapa bwana huyu nani, hebu mtu anauliza huyu nani anaongea hivi, tukasema Jangri. Yale maneno kumbuka hapo haupo wewe. Tunasema labda umeandika au umeongea. Tukasema huyu ni Jangri, naonyesha yale maneno, nakwambia haya maneno hayo huyu ni Jangri. Ni wewe sio wewe?
Ni mimi kwa sababu ni maneno yangu.
Sasa neno la Mungu inakuwaje siwe Mungu?
Neno la Mungu isiwe Mungu vipi?
Neno la Mungu kwa nini siwe Mungu? Tumekubali Qur'ani ni neno la Mungu, kwa hiyo si ni Mungu mwenyewe?
Mungu ndo anaye.
Haya, Yesu ni neno la Mungu, kwa nini asiwe Mungu?
Hapana. Sasa hivyo unavyoitafsiri Qur'ani sivyo.
Ehe, na wewe unavyoitafsiri Biblia sivyo.
Qur'ani sasa, ngoja subiri, subiri, subiri. Wewe Qur'ani hujaijua vizuri.
Okay.
Umeelewa vizuri. Lakini Biblia ukiisoma, Biblia inaweka wazi, maandiko yako wazi. Kwa mfano nimekutolea 8:40 Yohana, maandiko yanaeleweka. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyowaambia iliyo ya kweli, niliyoisikia kwa nani? Kwa Mungu.
Aya, ngoja basi hapo.
Sasa Yesu kwanza anasema yeye ni mtu, alafu pili anasema ameisikia kutoka kwa Mungu, kwa Mungu. Kitenganisho hicho.
Ngoja tuijaribu, ngoja tuijaribu huko kwenye Biblia.
Umeona bwana? Imeeleweka kabisa.
Yesu alisema mwana wa Daudi, unaamini? Yesu kwenye Biblia anasema yeye ni mwana wa Daudi.
Sawa.
Yesu anasema yeye ni mwana wa Yusufu.
Ni sawa.
Vyote hivyo nakubali.
Kwani Yesu babake alikuwa ni nani?
Yusufu.
Sasa
Alivyosema ni mwana wa Daudi ukaamini tena.
ni sawa pia, kwa sababu mimi kusema labda mimi ni mtoto wa mzee fulani hapa ni sawa pia, kwa sababu ni katika malezi ni baba yangu pia, anaweza kuhusika kunilea.
Okay. Okay.
Naam.
Basi ndio uelewe hivyo kwamba hata anaposema yeye ni mtu hajakosea kitu, kwamba kwa sababu amesema yeye ni mtu basi namfanya siwe Mungu.
Sasa hayo nyinyi mnamvisha nyinyi. Yeye mwenyewe kauli yake imenyooka.
Sawa sawa, haina shida. Kubwa tulikuwa tunaongelea ni kuhusiana na Christmas, sherehe ambayo itasherekewa kesho kutwa hapa. Nafikiri Wakristo mtakuwa na majibu mengi ya kutujibu. Hii sherehe nyinyi mnaielewaje elewaje? Ni sawa, si sawa? Mnaona kama imeingizwa ndani ya dini au ipo sahihi ndani ya dini? Shehe bwana, tumalize.
Asante sana ndugu zangu, mimi Wakristo nawaita tu kwamba karibuni katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imenyooka na inaeleweka. Lakini kwa upande wa Ukristo bado ukisoma historia ya Yesu na Ukristo ni vitu ambavyo haviendani. Yesu ni Mungu si Mungu bado haviingiliani. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 12 unaona kabisa kwamba waliolala katika Kristo wamepotea. Maandiko yako wazi kabisa vitu kama hivyo. Haya, hii mada tutaongea siku nyingine nikiwa na ndugu yangu Simulizi atanifuata, nitajadili naye siku nyingine.
Na wakati tunamalizia nakumbuka uliniambia sasa Qur'ani haitafsiriwi hivyo, na wewe unasoma Biblia imeandikwa waliolala katika Kristo wamepotea, unataka uitafsiri hivyo.
Nimenukuu baadhi tu ya kipande, lakini tutasoma andiko lote, tutajadili wakati mwingine.
Ni kweli imeandikwa. Ndio. Sawa, na ni kweli kabisa imeandikwa kwamba waliolala katika Kristo wamepotea. Kama ulivyokuwa umesema Qur'ani haitafsiriwi hivyo, lakini wewe Biblia unataka uitafsiri hivyo.
Na tena inaendelea, na kama katika maisha haya tumemwamini Kristo, sisi tu masikini kuliko watu wote.
Ndio. Sawa, na kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.